Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhadi ila sawa'i sabil. Alfa'alu lima yurid. Khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. معاشر الحاضرين، maudhui yetu ya leo sayatanawalu janibaini. Maudhui yetu ya leo tutazungumzia mambo mawili. Kwanza, kwa kuwa sisi tumeingiliwa na mwezi katika miezi mitukufu. Pili, tumekabiliwa kesho na siku yenye janga ovu, April Fool. Kwa hiyo tutagusia Rajab, tugusie kadhalika ubaya wa urongo. Maana watu huja wakatuhalalishia mambo, ukaona wewe hii leo siku moja tu, dhihaka tu, lakini je, hili utakalokulifanya litakuweka wapi wewe katika dini yako? Kwa hiyo tutazungumzia Rajab na khatarul kidhb, lianna ghadan awwal yawm April aktharul muslimina yakdhibun lianna ba'd an-nas halalu al-kadhiba fi dhalika al-yawm. Akid wajadta al-mawdu'. Rajab ni mwezi katika miezi ya Kiarabu. Rajab ni katika ile miezi minne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda. Katika miezi aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Kuanzia alipoumba mbingu kapanga na miezi itakuwa ni 12. Lakini katika miezi hii 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia minha arba'atun hurum. Katika hii miezi 12 kuna miezi minne ni miezi mitakatifu, ni miezi mimi nimeitukuza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miezi kama hii akatwambia thalathatun sardun wa wahidun fardun, miezi mitatu imeandamana, imefuatana na mwezi mmoja uko kivyake, na ni kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miezi mitatu iliyofuatana ni mfungo pili Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Na mwezi ambao umejitenga ni mwezi peke yake wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza hii miezi minne, baadaye akasema dhalika dinul qayyim. Ikiwa kuna dini ilolingana ya kutaka kujua miezi, basi habari ndiyo hiyo. Miezi ni 12, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne nimeitukuza. Ya Rabbi, Hii miezi minne ulioitukuza, kuna jambo gani muhimu wewe walitaka kwetu sisi? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, tahadharini. Ikiwa mimi nimewakataza kudhulumiana kwa siku zote, lakini miezi minne hii hata wewe mwenyewe usijidhulumu. Sisi tumekatazwa kudhulumiana sisi kwa sisi, lakini kwenye miezi hii minne waambiwa hata wewe mwenyewe usijidhulumu. Kujidhulumu wewe mwenyewe ni vipi? Hujui hata wewe hii mwezi mitukufu imekuingilia wewe huijui, huipatilizi. Hii miezi mitukufu si maana kwamba ni miezi mitukufu basi tufunge vibendera, la, ni miezi mitukufu kwamba kufanya mambo matukufu katika miezi hii huzidi kuwa matukufu. Ni miezi mitukufu kama miezi kama hii ni kufanya mambo yasiokuwa matukufu huzidi kuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo dhulma haifai kwa jumla, lakini ile dhulma yatafautiana baina wewe ukimdhulumu mtu wa kawaida na ukimdhulumu walo wako, na huzidi kuwa mbaya ile dhulma ukiwa utajidhulumu wewe mwenyewe, ukawa siku za kuingilia za kutokea wewe hata habari huna, na kwa pengine ukasema ah, siku zote kwa Mungu sawa. Ni kweli siku zote kwa Mungu sawa kwa mtazamo wako, lakini ikiwa kwa mtazamo yeye Mwenyezi Mungu aliopangilia hangeitofautisha hii miezi minne. Kwa hiyo katika hii miezi minne, mwezi mmoja ni mwezi ambao kwamba waitwa Shahru Rajab. Na Rajab kama ilivyopokewa katika Al-Mawhibul Jalil an Ibn Hajar anna lahu 16 isman. Rajab ina majina 16. Na kawaida ya kilugha kitu kila kikiwa na maana mingi hupewa jina jingi. We mwangalie tu, angalia tu kwa mfano, usikia kiongozi wengine watamuita jina hili, mwingine ampe jina hili, mwingine ampe jina hili. Ile ni dalili ya kuwa hule bwana ana mambo mengi ndo akapata majina mengi. Kwa hiyo moja ya kuonesha kwamba hii Rajab ni mwezi mtukufu ni ile kuthrati asmaihi, majina yake ni mengi. Waitwa shahru Rajab min at-tarjib, Rajab min at-tarjib au Rajab bimaana rajaba yurajibu tarjiban, azama yuadhimu ta'dhiman. Rajab umeitwa kwa jina la Rajab min at-tarjib ay at-ta'dhim, kutukuzwa. Sababu kabla ya Uislamu, kabla ya kuja Uislamu katika jahilia, Waarabu walikiutukuza mwezi kama huu. Mwezi kama huu walikiutukuza kabla ya Uislamu. Uislamu ulipokuja haukubadilisha ukaacha kwamba ni ada ndiyo itakiwao katika Uislamu, ukaendelea vile vile katika kuutukuza. Kadhalika waitwa Rajab Shahrul Asab, kwa be Shahrul Asab, walikitakidi kwamba mwezi wa Rajab tusabu fihi rahma, humiminika, humiminwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika walikiuita Rajabul Asam, Rajabul al-Asammi, Rajab kiziwi. Kwa nini waite kiziwi? Lianna al-araba kanu fi samamin anil qital, walikuwa hawasikii vita. Kiingia mwezi wa Rajab zile panga hazisikiwi, hakuna ugomvi. Lakini leo tuulize sisi Waislamu, hata Rajab tuko tayari kupigana, hata Rajab tuko tayari kuuana, hata Rajab tuko tayari kukatana. Wale ambao hawakupata neema ya Uislamu, ikifika Rajab, hata kama ulikuwa una mtu ataka kwenda kupigana na yeye, you are stop. Kutukuza tu huu mwezi, hagombani na mtu katika Rajab, halipizi kiswasi katika Rajab. Je, kuanza vita katika Rajab? Ikiwa ilikuwa amekosewa lakini hakupata nafasi ya kulipa kisasi ila ndani ya mwezi wa Rajab, alikisubiri ngoja Rajabu imalizike. Na hawa ni watu Hawakupata nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jiulize wewe Muislamu, wapanga kukosana na Muislamu mwendani wako ndani ya mwezi wa Rajab. Je, wewe hal anta mu'minun bi Muhammad? Kweli wewe umemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mu'minun billah, umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waliokuwa hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawagombani, hawaanzi utesi ndani ya mwezi wa Rajab ta'dhiman lihadha ash-shahr. Kadhalika ulikiitwa shahru Rajam lianna shayatin yurjam, walikiitakidi mwezi huu mashetani hupigwa vimondo. Haya ni majina yalikuwa kabla ya Uislamu. Kadhalika walikiuita mwezi kama hunu shahrul haram lianna hurmatahu qadima, utukufu wake ni wa zamani sana. Ndio hata Al-Busiri akatwambia ma lam takun min layali ashhuril hurumi, shahrul haram, mwezi mtukufu, pia mmoja katika majina ya Rajab. Kadhalika Rajab likiitwa Rajab al-Muqim lianna hurmatahu thabita, utukufu wake ni wenye kudumu, ni wenye kubakia. Kwa hiyo likiitwa shahru Rajabul al-Muqim. Kadhalika ulikiitwa sumia bilmualla au bilmu'la lianna kana indahum rafi'u daraja au rafi'u daraja, ni mwezi ambao kwamba cheo chake ni kitukufu kwa wao. Kadhalika ulikiitwa munassalil asinna, mwezi ambao kwamba zile panga hazitiwi makali, panga hazitiwi makali, yani kila mtu yataqaadu anil harb. Kadhalika ulikiitwa shahrul atira, ni mwezi wa kuchinja. Jamaa walikichinja sana wanyama, kila mmoja katika Rajab akiwachinjia familia yake. Haya ni mambo kabla ya Uislamu, haya ni maelezo kabla ya Uislamu. Uislamu ulipokuja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatukuza baadhi, kama ilivyoelezwa katika Qur'ani, akaikuta baadhi ya miezi imetukuzwa, na huu ni mwezi umetukuzwa, hauna shaka. Masala ambayo kwamba nataka nielezee ni masala ya kufunga katika mwezi kama huu. Kathurat al-aqawil an siyam fi shahr Rajab, kumekithiri mazungumzo, je, yafaa kufunga katika Rajab au haifai? Haikuthubutu nasu sarihi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia fungeni katika Rajab siku fulani, lakini imethubutu kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, sum fil hurum watruk, funga katika ashhuril hurum na uwache. Yani uzuri katika hii miezi ya ashhuril hurum, hii miezi minne, wafunga siku mbili waacha, wafunga siku tatu waacha, wafunga siku tano waacha, namna hiyo yani. Kadhalika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aloulizwa, ya Rasulullah, sisi hatukuoni kufunga sana baada ya Ramadhani kama namna unavyofunga Shaabani. Tusikize vizuri hapa kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, sisi hatukuoni kufunga siku nyingi baada ya Ramadhani kama unavyofunga Shaabani. Sikiza jibu alilolitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ya Rasulullah wafunga sana? Yani Shaabani wafunga sana siku nyingi sana, yani baada ya Ramadhani hakuna mwezi unaofunga siku nyingi kama Shaabani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, dhalika Shahrun yaghfulu alayhi nnas, huo ni mwezi watu wingi huusahau, baina Rajab wa Ramadhan, uko katikati ya Rajab na Ramadhan. Wanavyuoni wakatwambia maana ya kusahau ni kwamba wao wanashughulika sana kufunga Rajab na kufunga Ramadhani, hawaufungi hii Shaabani. Tashbihi, kufananisha Mtume kwamba hunu ni mwezi wengi husahau baina ya Rajab na Ramadhani, kwamba Rajab wajishughulisha sana kufunga, wakaacha na Shaabani kuifunga. Wao washughulika wakafunga Rajab na wakafunga Ramadhani, lakini Shaabani wasifunge. Na mimi nitakavyo, ikiwa wewe utafunga Rajabu funga, lakini na Shaabani usisahau kufanya nini? Kufunga. Tulisema dalili ya kwanza kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, funga katika ashhurul hurum, sum watruk, funga na uwache. Na hadithi ni sahihi, haina mushkili. Kadhalika riwaya ala wajhi al-umumi, riwaya iliyothubutu kwa kuelezea ashhurul hurumi, Mtume asema mwenye kufunga siku moja katika miezi mitakatifu Mwenyezi Mungu humuepusha na moto miaka 70. Ashhurul hurum basi ukafunga. Na ashhurul hurum tumeeleza mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii mitatu imefuatana. Na mwezi mmoja katika hii ashhurul hurumi ni mwezi ambao kwamba ni wa Rajab. Kwa hiyo utakuta kwamba Rajab tumetakiwa sisi tufunge. Kadhalika hadithi iliyopokewa na Uthman bin Hakim qala sa'altu Sa'id bin Jubair an saumi Rajab. Hadithi ameipokea Uthman bin Hakim al-Ansari, sahaba huyu, asema yeye alimuuliza Sa'id bin Jubair an saumi Rajab, hebu nielezea na mimi kuhusu saumu ya Rajabu, kuna maelezo yoyote? Wa nahnu yawma idhin fi Rajab, suala hili mimi namuuliza na sisi tuko kwenye mwezi gani? Wa Rajab. Yani kama wewe uje umuulize shekhe katika mwezi wa Rajab, bana, hebu niambia na mimi kuhusu kufunga Rajab. Faqala Sa'id bin Jubair naye amjibu amwambie, sami'tu Ibn Abbas, nimemsikia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqul kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir, alikifunga katika Rajab mpaka tukasema Mtume onesha atamaliza mwezi, hufunga tu hufunga tu. Wa yuftiru hatta naqula la yasumu, akifunga mpaka sisi tukisema kwamba hatofungua tena mwadhini, yani hatokula, ataendelea na swaumu moja kwa moja. Na akifungua mpaka sisi tukisema kwamba yeye hatofunga tena. Ni kama nilivyoelezea, yatakiwa ufunge siku tatu, ule siku tatu namna hii, yani watu mpaka waone wewe ufungi tena Rajab, mara umerudi waendelea kufunga mara. Alhasil, nitakalo kulielezea ni kuwa hakuna nasi imesema haifai kufunga katika Rajab. Hakuna nasi imesema haifai kufunga katika mwezi wa Rajab. Wataka kufunga funga, hutaki kufunga usifunge. Lakini wajua kuna watu cha wababaisha ni kitu kimoja. Kuna kitu chaitwa at-takhsis, kuhusisha. Sema huku ni kuhusisha katika dini. Nataka niwafahamishe kitu hichi. Kuhusisha kulokatazwa, kuhusisha kulokatazwa ni wewe useme haifai kufanya jambo fulani ila siku fulani. Ala sabili almithal, siku hizi Rajab kuna watu huleta istighfar. Huleta istighfari kama baada ya swala Isha, kama baada ya swala alfajiri. Sema kwa nini muhusishe istighfari kwenye Rajab? Wewe husisha kwenye Shaabani. Makosa ni wewe useme hufai kuleta istighfari ila kwenye Rajab, lakini mimi nimechagua tu kwamba mimi nataka kuleta istighfari katika Rajab, huwezi kuniharamishia. Abi Huraira radhiallahu anhu alipoulizwa, wewe mbona Waleta Mtume sallallahu alaihi wasallam aleta istighfari 100 kwa siku, wewe aleta 12,000, umeitoa wapi ni? Akasema mimi dhambi zangu ni nyingi kushinda za Mtume. Mimi naleta kwa kiasi cha dhambi zangu, naona dhambi zangu zahitaji 12,000, au mimi naona kuinuliwa daraja kwangu nahitaji 12,000. Kwa hiyo wala hakuna maswahaba waliomwambia wewe kwa nini wahusisha jambo Mtume hakulifanya. Ubaya ni kusema haifai kufanya ila hili nilifanyalo mimi, haifai kuleta istighfari ila kwenye Rajab, mwezi mwingine haifai. Tutakwambia takhsisi hii tunataka nas, lakini la, mimi nimechagua nataka nilete. Kama tuonavyo kuna watu husoma Qur'ani baada ya dhuhuri, kwamba hana wakati mwingine. Utamwambia nipe dalili kwa Mtume alisoma Qur'ani baada ya dhuhuri. Mwenyewe amechagua, mimi nafasi yangu ni kusoma Qur'ani baada ya nini? Utamwambia akupe dalili ya kusoma Qur'ani baada ya dhuhuri. Mwingine nafasi yake baada ya ishai, mwingine nafasi yake baada ya alasiri. Je, hii tutamwambia ni takhsis? Tutamwambia naam, ni takhsis, lakini sio takhsis muharrama. Hii si takhsis muharram, haikuharamishwa kwa sababu wewe hukusema haifai kusoma Qur'ani ila wakati fulani. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema siku ya Ijumaa kuna saa mtu akiomba hutakabaliwa. Kuna walosema kwamba saa ni baina ya khatibu kupanda kwenye mimbari mpaka kuteremka. Huwezi kumwambia wewe umehusisha, so Mtume hakutaja. Kuna walosema ni baada ya Ijumaa mpaka iadhiniwe alasiri. Lakini huyu asema hivi hakwambii hufai kuomba ila wakati huu, kwa sababu akisema hili ni lazima tuletee nini? Dalili. Lakini yeye asema mimi maoni yangu ni limiti yake ni saa fulani mpaka saa fulani. Sayyidatuna Fatima akasema ni kabla ya magharibi kwa saa moja. Umena dalili gani ya Fatima? Ni ijtihadi yake. Kwa hiyo wewe huwezi kusema kwamba Sayyidatuna Fatima amehusisha hii takhsisi ni haramu. La, kama alisema haifai wakati mwingine ila wakati huu, tutamwambia tupe dalili. Kwa hiyo hapa nimependa sana kutanabahisha. Mara nyingi mtu kwambia kwa nini ufanye jambo fulani, kwa nini sifanye? Fanya jambo lolote la kheri wewe wataka, Mwenyezi Mungu alifungua wafa'alul khaira, fanyeni kheri wakati wowote, ila kukiwa kuna dalili imekatazwa. Hufai wewe kufanya jambo la kheri na ukaitakidi kwamba ndio sunna ila kwa nasi ya hadithi, na kuwa hili halifai ila kufanywa wakati huu ila kwa nasi ya hadithi. Kumalizia, kesho ni tarehe kwanza ya April. April kuna kitu chaitwa April Fool. April Fool ndio ni April Fool au ni April Fool? Wallahi hizi lugha. Almuhimu kesho ni siku kuanzia asubuhi ati ni ruhusa kunena urongo mpaka saa 6. Hela mambo ya akili haya, watu wazima nyi mwambiwe haya nena ni urongo, watu wazima nyi mwambiwe nena ni urongo. Hela hebu mtu tu atie kwenye akili, wewe uambiwe leo urongo mpaka saa 6. La haula wala quwwata. Na sisi Waislamu, na sisi yallah. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitutahadharisha akatuambia, la takun immaa, usiwe kidila. In ahsana nnasu ahsanta, watu wakenda huku na wewe endao, watu wakirudi huku na wewe hurudi. La, qul amantu billah thumma istaqim, uwe na istiqama katika ile imani yako, usifuate kullu naiq, kila apigao mburuga, kila apigao parapanda, kila apigao dui, wewe tayari uko nyuma yake. Hatari Waislamu, urongo ni kitu kibaya shanii katika Uislamu. Leo sisi Waislamu urongo tumeutukua mwepesi. Nikupe mfano. Leo kuna Waislamu wasema mimi kwa urongo tu mimi naweza kumpanga mtu nkampanga kama tamata na zinavyopangwa pale Marikiti na China, panga panga kisawasawa, hajali yaona sifa. Lakini sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa masala haya matatu, sijui wewe kwako talitukua vipi. Aliulizwa, ya Rasulullah, hal yasriqu almu'min, mu'min aweza kuiba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qad yasriqu almu'min, mu'min aweza kuiba. Manake mu'min aweza akakosea akafanya kosa la kuiba, ingawa wewe leo ukiitwa mwizi waliona ni jambo yani mimi mwizi, waniita mimi mwizi, uko tayari kupigana. Lakini Mtume asema aweza akakosea akaiba. Akaulizwa swala la pili, hal yazni almu'min, Muumini aweza akakosea akazini? Mtume swalla sallam akasema qad yazni, si kawaida yake, lakini aweza akapotea. Haya, swala la tatu, hal yakdhibu almu'min? Muumini aweza akasema urongo? Akasema la yakdhibu almu'min. He, vipi la yakdhibu almu'min? Ilipokuja masala ya urongo asema hakuna nafasi. Lakini wewe leo ukaitwa mrongo, pengine wewe mwenyewe ujiseme mimi mrongo. Maana wengine mpaka jina hujiita jirongo, haoni yani urongo imekuwa kitu very simple kwa Waislamu, haifai. Angalia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea kwenye nyumba, kama isimuliavyo Abdullah asema Mtume alikuja nyumbani na mimi ni mdogo, mamangu akaniita kanambia, taal utika shay, njoo nikupe kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wataka kumpa nini? Akamwambia mamake, wataka kumpa nini? Akamwambia nataka kumpa tende. Amwambia ama lao ungekuwa hutaki kumpa, kutibat laki kadhiba, ungeandikiwa urongo. Ambao sisi mara nyingi umwambia mtoto nyamaza, nitakununulia skirimu, hutakununulia chochote. Licha skirimu, hata penseli huwezi kumnunulia. Ukimwambia vile waandikiwa urongo. Sahali tumeufanya urongo sahali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Yule anayezua urongo ni yule haamini Qur'ani, haamini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wala yazalu alabdu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Certificate siku ya Kiyama. Kuna certificate wewe utapewa kuwa ni mkweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Upewe certificate ya kweli ya kuwa wewe ni mkweli. Na kuna watu watapewa certificate ya warongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Mtu yachagua urongo mpaka uandikwa kwa Mwenyezi Mungu huyu ni mrongo. Kuna wengine huja akakwambia, nilikuwa nikifanya jokes na wewe. Siku moja Abi Huraira radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaka tudaibna, wewe watezana sisi dhihaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, walakin la aqulu illa haqa, hata mzaha wangu sisemi ila la kweli. Ona, hakukataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Abi Huraira amwambia, Rasulullah, na wewe pia watufanyia sisi dhihaka bwana. Akamwambia naam, walakin la aqulu illa haqa. Urongo ni nini? Huwa al-ikhbaru bighairi alwaqi, kuelezea tukio sivyo lilivyo, huwa wahesabiwa urongo. Kuelezea tukio sio lilivyo, tukio ni hivyo ukasema hivi, waandikiwa ni urongo. Na saa nyingine huwa si pengine si urongo, lakini halitakiwi useme. Kafaa bilmar'i kadhiban, kama ilivyokuwa kwenye Sahihi Muslim, kafaa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami', yatosha kuwa mtu ataandikiwa ni mrongo, yeye kila asikialo papa papa, kila alionalo kushare, kila wewe una kazi. Wenyewe watuambia si lazima, haikulazimu wewe antakula kullu ma ta'lam, si lazima kusema kila ulijualo, walakin alayka an ta'lama ma taqul, ni lazima wewe ujue ulisemalo una uhakika nalo gani. Kuna kesho siku ya kiyama utaambiwa kul hatu burhanakum. Leo imeenea kwa Waislamu, mtu akisikiaje, umesikia kadhaa kadhaa kadhaa, umemsikia nani? Ah, nasikia habari. Sasa kuna mazungumzo yaja hewani namna hii, na hii ndio alama kubwa ya mtu mrongo, kuja kukwambia bwana Abdullah, nasikia kadhaa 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 kadhaa. Umemsikia nani? Ah, sikia bwana habari bwana, watu wazungumza. Sasa habari za zungumza, niambia mmesikia kwenye KTN, mmesikia kwenye channel fulani, lakini ati mmesikia tu. Wewe sasa umekuwa wasikia majini. Kafaa bil mar'i, tosha. Mtume akwambia yatosha kuwa wewe ni mrongo. Kwa hiyo siku kama ya kesho, Waislamu tusibadilike, tujipambe na ile ile sifa ya ukweli. Hakuna siku wala saa wala sijui nini twaruhusiwa sisi kuwa ni warongo. Siku zote twatakiwa kuwa ni wakweli. Tuwatahadharishe na waliokuwa nyuma yetu na waliokuwa majumbani kwamba hakuna April Fool. Sisi siku zote ni ukweli.
Siku ya kesho tuifanye iwe ni siku ya kweli. Kama kawaida siku zote kwetu sisi ni siku ya kweli. Sije na wewe ukaandikiwa amali zako njema, basi hizi amezifanya urongo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kuna watu wametuomba, wana dua zao, wana haja zao. Kuna ambao wagonjwa wako hospitali, kuna wagonjwa wako hapa hapa na sisi. Mwenyezi Mungu awape afya inshallah na afwa na muafata daima. Walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wal afwa minkum.